Kwa kuwa GENE EDITING by CRISPR Cas9 technology ni matibabu ambayo yanahusu kuedit jini ya mtu, kwa maana kwamba mtu anaingia kutibiwa alafu anaiedit jini ya mtu kuingia kwenye DNA. Je, pamoja na kwamba umeanza matayarisho, unatuhakikishiaje kwamba mtu haingii kwenye matibabu halafu akaeditiwa vitu vingine ambavyo ni utu wa mtu, matokeo yake procedure ikatoka na mtu wa pili badala ya mtu aliyeingia? Swali la pili, serikali inajiandaaje kuleta mswada bungeni ili kuwe na sheria maalum zinazoongoza watu wanaoingia kwenye kufanyiwa GENE EDITING ili kuzuia mtu asieditiwe rangi ya macho, rangi ya nywele, rangi ya ngozi na IQ ya mtu na utu wa mtu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Baba Askofu GWAJIMA kwa sababu wakati wote yanapotokea mambo mapya na magumu duniani na ya tiba amekuwa akiwa anapaza sauti kutufikirisha zaidi. Na nimhakikishie hata kipindi cha korona ulitoa mawazo mazuri sana yaliyotufikirisha, lakini niwaambie kwamba tunaye jemedari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaipenda Tanzania, na ndio maana unaona hata wakati wa korona alikuja akakubali chanjo wakati muafaka, na sasa Watanzania wako salama na baada hiyo chanjo kufanyika. Lakini mmeona juzi dunia imetoka, dunia imekuja Tanzania, amepewa nishani ya namna ambayo ni ya kwanza kwa rais wa Afrika kupewa. Alipewa Dr. Samia Suluhu Hassan, na haijatokea bahati mbaya, imetokea kwa sababu ya uwezo wake wa kutafakari masuala ya afya na kuweka kanuni ambayo imeleta solution ambayo nchi nyingi za Afrika zimeshindwa, na ndio maana dunia ilikuja Tanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa GWAJIMA, kwa jemedari tuliye naye una hakika tuko salama, na ndio maana toka 2022 yeye mwenyewe amekutana na hao wanaofanya tiba hii na kujadiliana na kuianza kuiweka Tanzania kwenye role kwa ajili ya usalama na mambo mengine. Swali la pili, ni kweli kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea. Imeshaonekana dunia kuna umuhimu wa kanuni na mambo mengi, lakini hii inahusu GENE EDITING. Ukiedit maana yake unasababisha mtu anabeba mwilini kwako na ataambukiza kwa watoto wake, na watoto wake watakuja kuoa watoto wako. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa salama. Kwa hiyo yeyote atakayecheza hata na yeye atapata matatizo.
Kwa kuwa GENE EDITING by CRISPR Cas9 technology ni matibabu ambayo yanahusu kuedit jini ya mtu, kwa maana kwamba mtu anaingia kutibiwa alafu anaiedit jini ya mtu kuingia kwenye DNA.